Hivi karibuni pia kupitia gazeti la Jamvi wametoa taarifa ya kwamba Ngorongoro inakufa. JAMVILAHABARI kwamba Ngorongoro inakufa. Nadhani moja kati ya kazi ya uandishi wa habari ni pamoja pia na kufanya tafiti, kwamba unafanya outweighing, unaangalia je, kuliko tu kubezi upande mmoja, lakini pia kuna haja ya kujua uhalisia wa jambo lenyewe. Wanasema kwamba kila baada ya masaa 2 unakutana na kundi la wanyama wanaofugwa kwa maana ya mifugo, mbuzi na kondoo. Sasa pengine tutarajie nini? Haturuhusiwi kulima. Pengine wangekutana na matrekta ambayo tungekuwa tunatumia kulima. Haturuhusiwi kujenga nyumba za kifahari, ungekutana na magorofa. Uchumi pekee tunaotegemea ni mifugo. Na hata hivyo mifugo hawa kama ambavyo wenzangu walikwisha kueleza hawaongezeki, wanazidi kupungua. Mtakumbuka Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa aliweza kuongea na kukataza mifugo kuingizwa ndani ya bonde la Kreta, ambayo ni sehemu pekee ambayo mifugo hao wamekuwa wakipata madini joto. Na hivi karibuni mamlaka basi walipewa jukumu la kuweza kuleta chumvi mbadala.